Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza.
Kuna mazungumzo ya Urusi na Ukraine ambayo nitayaeleza mara nyingine. Hivi sasa nataka nizungumze tu kuhusu ziara ya Donald Trump ambayo imeanza rasmi kule Mashariki ya Kati au imeanza rasmi kule Saudi Arabia, ambayo imekuwa ni gumzo na kumefanyika vitu vingi sana na mambo makubwa yamefanyika ukilinganisha ziara iliyopita ya Trump ya kwanza alafu ikaja ziara ya Biden, ukilinganisha na hii ya Trump utagundua kuna vitu tofauti kabisa vimekwenda. Lakini kuna wakati mambo hutokea duniani alafu unakaa unajiuliza, unajua kuna watu wamesoma, asikwambie mtu, kuna mijitu imesoma kweli kweli na imekaa darasani kweli kweli, lakini kusoma ni jambo jingine, kuelimika ni jambo jingine, ni vitu viwili tofauti. Halafu unaweza ukasoma na ukawa huelewi kabisa. Halafu kuna mtu hata kama ana elimu ya wastani akawa na vitu vingi sana anavyoviona kwa jicho jingine kabisa tofauti na uwezo wa mtu anayekuwa darasani. Lakini elimu ni muhimu, muhimu kusoma. Hakuna njia yoyote utasema kuwa ikosekane swala la elimu. Elimu ni kitu muhimu sana. Binafsi nimeitazama ziara hii ambayo nimekuwa nimeitazama kwa karibu kabisa, kuanzia kuwasili kwa Donald Trump, ndege yake Air Force One ikisindikizwa na jet za kijeshi kabisa za Saudi Arabia. Ilivyoingia kwenye anga ya Saudi Arabia ilikuwa ina escort ya ndege za kijeshi za Saudia. Huu ni ugeni ambao hajawahi kukirimiwa mwingine. Unajua Trump awamu ya kwanza alikirimiwa sana, lakini mara hii amekirimiwa zaidi kuzidi ile awamu ya kwanza. Kwa hiyo huu ni ugeni special kabisa ndani ya Saudi Arabia na hakuna mgeni ambaye amewahi kufanyiwa hivi. Kabla ya siku kadhaa kuwasili Donald Trump, barabara za miji mikubwa zote zilikuwa zikipepea bendera za Marekani na Saudi Arabia, Marekani, Saudi Arabia. Yani ni kama nchi ilikuwa imesimama kabisa kwa sababu inamsubiri mgeni rasmi ambaye anawasili, ambaye ni Donald Trump. Trump ameshuka kwenye ndege akilakiwa na Mohammed bin Salman MBS, huku akitembea kwenye zulia la rangi ya zambarau special. Utawala mwaka 2021 ulianzisha uwepo wa zulia si tu jekundu, zulia la rangi ya zambarau ambalo ni special, hili zulia kwa wageni maalum. Sasa Trump anakuwa mmoja wa wageni maalum ambao wanatembea kwenye zulia la rangi ya zambarau. Wametembelea vitu vingi, wamesaini makubaliano makubwa kwenye masuala ya ulinzi, wamesaini zaidi ya dola bilioni 142 defense deal katika deal ya masuala ya ulinzi tu. Lakini kilichonifanya nifikirie nimekwenda kwenye ile ilikuwa inaitwa Saudi Arabia, Saudia America, American Saudi Arabia Forum, forum ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya Saudi Arabia, na ndipo Saudia waliidhinisha uwekezaji wao wa $600 billion. Lakini Trump akazungumza katika hayo mazungumzo kuwa uwekezaji rasmi wa Saudi Arabia kwa Marekani ambao kwa jumla Marekani itakuwa imefaidika na kiasi cha trilioni $1, ambao mimi katika mazungumzo yangu ya mwisho nilikusudia kusema kuwa nilitegemea kuona kuwa Saudia na Imarati na Qatar kwa jumla ndio zitafanya uwekezaji wa trilioni 1 kama hivi, lakini kwa Saudia peke yake uwekezaji huo umegonga trilioni 1 kwa maelezo ya Trump mwenyewe. Saudia Marekani Forum ni forum ambayo kwa jicho la kutazama na ukiwasikiliza kuanzia alivyoanza kuongea Mohammed bin Salman, aliongea kwa kifupi sana, halafu maelezo marefu ameyazungumza Trump. Ametoa maelezo mengi sana na mwelekeo wa ulimwengu na hasa kuhusu Mashariki ya Kati, akitoa sifa nyingi sana kwa Mohammed bin Salman, sema mtu mzuri sana huyu na tumo Saudi Arabia ni sehemu nzuri. Amezungumza mambo mengi, Gulf investment in the US and the economy deal, a focus on Donald Trump visit to the Middle East. Yani amezungumza ni mambo mengi sana, yani unaweza kusema eh? Kwa hiyo nataka nizungumze baadhi ya vitu alivyovizungumza. Ndio mimi nimeanzia mwanzo nikasema unaweza ukawa umesoma au ukawa kiongozi ambao umesoma mpaka shule ambazo zinafundisha masuala ya uongozi, lakini bado ukawa huelewi baadhi ya, au unaweza ukawa unaelewa kwa sababu ya maslahi ya kiuongozi, ukawa vitu vingine umeamua tu kuvipushi na unaviweka pembeni kusudi kwa sababu ya aina ya vitu. Nilikuwa nasikiliza kwa makini alichokuwa akizungumza kimoja kimoja. Amezungumza kuhusu Mashariki ya Kati, kazungumza kuhusu uchumi, anasema anategemea kuwa Riyadh itakuwa mji mkuu wa ulimwengu hapo baadaye. Makofi yakapigwa mengi sana kutoka Saudi Arabia. Niambie wewe, unaweza kuamini hiki kikatokea kuwa mji mkuu wa ulimwengu kwa kipi? Yani ni lugha ya kisiasa ambayo ya kuwapumbaza au ya kuwafanya kuwa, kwa sababu siku Benjamin Netanyahu alipokuwa akiongea na Congress, nakumbuka alikuwa akihutubia Senate mara ya mwisho, hata alikuwa akisema neno Irani anapigwa makofi. Alikuwa anapigwa makofi hovyo bila hata sababu yoyote ya kuwa kwa nini tumpigie makofi, ila tu kila akizungumza akimaliza ni makofi. Yani ni kama bendi, kama washabiki wa mpira, kama washabiki wa kitu fulani ambacho kuwa hata hakina mantiki, ni makofi yanapigwa. Ndio kilichokuwa kwenye forum ya Saudi Arabia. Jaribu kutulia na wewe. Sometime kuna watu labda wanahisi kama mimi huwa na chuki na kitu fulani, lakini mimi huwa napenda kuwaonyesha matobo yalipo, kuwa kuna vitu haviko sawa. Yani kuna vitu haviko sawa. Tuseme kuwa forum ya Saudi Arabia na Marekani iliyomalizika au ambayo hafla ni kubwa na wageni wengi maarufu, wafanyabiashara wakubwa, wamekuwa viongozi wengi wa Saudi, yani serikali nzima ya Saudi Arabia ilikuwepo. Saudi wamefaidika na nini kwenye hiyo forum? Yani tuseme kuwa faida walioipata Saudi Arabia kwenye hiyo forum, $600 billion uwekezaji ambao wanaenda kuweka Marekani. Zaidi ya fedha nyingi imekwenda kununua silaha. Threat nani? Yani tunanunua silaha kwa ajili ya nani? Wakati gani? Silaha zinaenda kukaa kwenye maghala, zina faida gani? Nani amefaidika na hili? Marekani amefaidika peke yake kwenye hili. Kilichobaki ni bla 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 walizopigiwa, hazina uhalisia. Aliyokuwa anaongea Trump ni vitu ambavyo havina uhalisia. Trump anaenda kuishi kwenye maisha yale yale ambayo Wasaudia na baadhi ya nchi za Kiarabu zilishalishwa maneno kuwa adui yenu ni Iran. Na amerudia kasema shida ya hapa ni Iran. Jamani, ukitoa vita iliyopigwa mwaka 1980 mpaka 88 kati ya Iran na Iraq, na kwa sababu Iraq ilikuwa mamluki wa Magharibi, Irani amewahi kuishambulia nchi gani jirani ya Kiarabu? Nchi gani ya Kiarabu ambayo Irani ni threat kwao? Yani kuwa hapo Mashariki ya Kati kuwa wanasema kuwa shida sisi ni Iran. Yani kinachopikwa kwa Irani ndio kitu ambacho walilishwa Ulaya miaka mingi kuhusu Urusi. Ndio Marekani alichowalisha Ulaya na kuwapa ulinzi, kwa sababu amewapa ulinzi zaidi ya miaka 80 toka baada ya vita ya pili ya dunia, akawaambia kuwa huyo atawarudia nyinyi kwa sababu tayari kaja kuwasaidia nyinyi kumshinda Ujerumani. Halafu kaondoka akatengenezewa kuwa huyu ndio adui yenu, na wakaishi kwenye vichwa kuwa still ni adui.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Sapoti Rahby Digital leo kwa kununua t-shirt nzuri na bora kabisa kwa bei ya shilingi 50,000 tu. Mapato yote yatatumika kukuza na kuimarisha huduma zetu ili tuendelee kukuletea kazi bora zaidi. Weka oda yako sasa kwa WhatsApp namba 0672476301 au 0654467177. Kumbuka kuwa malipo haya ni kwa ajili ya sapoti na sio biashara ya kawaida. Na kwa atakaojiunga na programu hii watatambuliwa rasmi kama wanafamilia wa Rahby Digital. Tushirikiane kuijenga Rahby Digital. Kwa pamoja tunaweza. Rahby Digital, haki na ukweli.